Mimi naomba mkuje karibu hapa. Muko mbali, kujeni karibu. Boda boda power. Boda boda power. Boda boda power. Muko sawa sawa ama bado? Mimi naona mko sawa ama namna gani? Naona pia nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Mimi nilikuwa nasikia watu wakisema hapa Siaya ati hakuna two term. Ni kweli? Iko two term hapa? Iko two term hapa? Iko two term hapa? Iko two term hapa? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Kumbe mko serious namna hii? Kumbe mmeamua. Kwanza kabisa bodaboda na vijana na wananchi wa Siaya. Nimesema kwanza, ninajisikia nimeheshimika sana kuwa hapa Siaya leo. Dunia hii ya Siaya ni dunia ya viongozi wengi ambao sisi tunawaheshimu. Na niseme mwenyeji wetu wa ambaye ametengeneza mkutano wa leo, Mheshimiwa Senator Oburu Oginga, ni mzee wetu, tunamheshimu. He has been a consistent, principled leader and we respect him. Ukituona hapa sisi zote tunakuja kwa sababu tunaheshimu mzee Oburu Oginga. Yeye ni seneta wa Siaya, lakini ni kiongozi wanaheshimika katika sehemu zote za nchi ya Kenya. Amefanya kazi mingi wakati wa Jaramogi baba yake, na wakati huu wakishikana na Prime Minister Raila Odinga na viongozi wale wengine. We are here because we respect Senator Oburu Oginga ambaye mnaita youth leader. Na huyu youth leader ni senator mzuri, na mimi nasema yeye ni fire, ni fire si fire. Ni fire si fire. Oburu ni fire si fire. Ni noma si noma. Umeona amekumbuka watu ya boda boda. Si yeye ni fire. Wacha nione salamu ya Oburu Oginga jameni. Hata yeye ako na two term yake kama senator. Aendelee asiendelee? Ako na two term. Ni mbwekse si mbwekse? Mbwekse ya Oburu Oginga. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Ni two term si two term? Ya pili, nikiwa hapa nitakosea kama sitasema, nasikia nimeheshimika kuwa hapa katika kaunti ya Busia, ya Siaya ambayo inaongozwa na ndugu yangu my senior James Aggrey Bob Orengo, Senior Counsel. Huyu Orengo unaona hapa katika taaluma yetu ya sheria, kwa sababu mimi ni mwanasheria, katika taaluma yetu ya wanasheria, James Orengo is a towering figure, larger than life, an impeccable lawyer, successful and accomplished senior counsel. Mimi na Orengo tofauti ni kubwa sana. Katika taaluma yetu ya sheria, Orengo ako huko juu, mimi niko hapa katikati. So ukiniona hapa niko loyal kwa my senior James Orengo, brilliant, committed, principled, and we are happy that Senator Orengo is the governor of Siaya. Na huyu Orengo mimi naona ya kwamba mumepanga ni two term, ni two term, si two term. Orengo hoye! Orengo hoye! Orengo ni fire si fire. Orengo ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione salamu ya James Orengo, gavana wetu jameni. Wacha nione James Orengo huko jameni, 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 jameni. Kama namna gani jameni? Mimi kama ni wakili niko hapa katikati. Kule juu seniors wetu Orengo ndio anaongoza hapo. So ukiniona hapa sijakosea njia, I am in good company. Vile vile wajumbe wa hapa Mheshimiwa Ochanda, chairman wetu wa budget, hata yeye ni fire. Mheshimiwa Atandi, si hapa ni Alego Usonga? Hapa ni Alego Usonga. Si huyo Atandi ni fire? Ni fire, si fire? Atandi ni fire, si fire? Ni three term, si three term? Ni three term? Ni three term? Ni four term? Hii ya Atandi ni four term? Ni four term? Ni long term? Ni long term? Ni long term? Wacha nione long term ya Atandi jameni, ya jameni. Vile vile viongozi wengine wako hapa, Mheshimiwa Gideon Ochanda wa Bondo na wale wengine wote ni fire, watakuja hapa, wale hawajaongea wawasalamie hivi karibuni. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la pili, mimi nataka kusisitiza wale wameongea hapa. Mimi nimeona kuna watu ambao wameanza kutakia maovu wengine wetu. Na mimi nikiwa hapa Siaya nimesema kwanza, kabla sijafika hapa, nimeomba ruhusa Mheshimiwa mzee wetu Prime Minister Raila Odinga, anajua niko hapa. Nimezungumza na yeye vile Governor Orengo amesema. Nimezungumza na yeye in the hearing of Governor Orengo, in the hearing ya Mheshimiwa Oburu Oginga. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy. Kwa hivyo sisi nataka niwakia kwamba mzee ako salama, nimeongea na yeye, anapumzika na amesema tumekaribishwa hapa, na amesema hivi karibuni anakuja nyumbani kukabiliana na wale walikuwa wanauliza ati yako wapi na sijui ni mgongo wapi. Kwa hivyo mzee Raila, we wish him well, and when he comes back atakuja kutusalamia. He is okay, I have spoken to him. Na Tinga, mzee Tinga ni fire. Ni fire, si fire? Mheshimiwa Raila Odinga ni fire, si fire? Mheshimiwa Prime Minister ni fire, si fire? Wacha nione salamu ya Prime Minister Raila Odinga jameni. Wacha nione salamu ya baba jameni. Bas, na yeye wakishikana na Rais Ruto, hao ndio viongozi wetu. Tunawaheshimu, we respect them. We respect Prime Minister Raila Odinga and President Ruto. They are working together, they are leading us, and we are following them, and we respect them. And make no mistake, the future of Kenya is broad-based. Sijui kama mnataka nirudie. The future of Kenya is, the future of Kenya is. Mimi naona watu wengine wameanza siasa jana, wanaanza kufanya comment hapo na kutuonyesha sijui sarakasi ati vile watashindana na William Ruto na Raila Odinga. Itawezekana? Itawezekana? Ile combination ya Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wataweza? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya broad base, broad base, broad base, broad base, broad base. Kama vile Governor Orengo amesema, hii Thursday Mheshimiwa William Ruto atakuja hapa na atakuja na salamu ya Mheshimiwa Raila Odinga. Ama namna gani? Akuje asikuje? Rais Ruto amekaribishwa. Rais Ruto atembee Siaya? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Wacha nione salamu ya William Ruto jameni. Hey! Very good. Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Siaya hoye! Siaya hoye! Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya William Ruto. Tutam, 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 tutam. Bas, mimi niseme mambo machache, alafu wenzangu ambao hawajaongea wakuja hapa pia wanene. Mimi ni shukuru Governor Orengo, Senator Oburu, Mheshimiwa Atandi, Mheshimiwa Ochanda, viongozi wale wote wa Siaya na region hii ambayo wako nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto. Kupitia ushirikiano wa hao viongozi nimetaja, Na serikali ya kitaifa, maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka nitangaze ya kwamba hii ndio serikali ya kwanza kuwekeza katika mambo ya uchumi samawati, blue economy, kwa Lake Victoria na Indian Ocean. Zile counties ziko sambamba na bahari ya Hindi na bahari ya Victoria, kwa mara ya kwanza zimepata fedha nyingi za kujenga miundo misingi ya kusaidia wavuvi. There is no other government that has put more money, more resources to improve the infrastructure of the blue economy in the Indian Ocean counties, in the Lake Victoria counties, more than the government of William Ruto, now with the support of Prime Minister Raila Odinga. Nimehesabu ile pesa imewekwa katika mambo ya kukuza mambo ya uvuvi hapa Lake Victoria region na sana sana Siaya County. And I want to thank once more the leaders of Siaya for saying the people first and Siaya first, everything else second. Mimi nimehesabu beach management units in all the counties in this region have received grants worth 3.2 billion shillings of grants for beach management units for all the counties adjacent to Lake Victoria and the Indian Ocean. Na kwa sababu Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kuwekeza katika uchumi samawati, kusaidia wavuvi, kusaidia beach management units, 3.2 billion shillings ambazo zimewekwa kwa grants kwa beach management units in this region. Tunasema yeye ni fire, ni two term, ni fire si fire, ni two term si two term. Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Vile vile serikali hii kupitia Rais Ruto wakishirikiana na Waziri Mkuu Raila Odinga na sisi zote tumeweka shilingi bilioni 3.1 kutengeneza fish landing sites katika maeneo haya kutoka Migori kwenda Homa Bay kuja Kisumu mpaka Siaya na Busia. Tumeweka 3.1 billion shillings to improve fish landing site and associated infrastructure ya kukuza.